Miongoni mwa trending story ambazo zimetrending sana baada ya Christmas bwana, ni jambo la Diamond Platnumz na Zuchu baada ya video yao kuweza kuwa trending katika mitandao ikiwaonyesha wawili hao kwamba walikuwa hotelini wamekwenda kupata chakula cha pamoja cha usiku. Na kama unakumbuka katika story ambazo zimepita huko nyuma, tulikujuza kuhusiana na habari yao ambayo imekuwa ikiendelea kutrend katika mitandao kwamba wawili hawa ni wapenzi, na mbali ya kuwa wapenzi, inasemekana wanaelekea kufunga ndoa, jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakisema kwamba haiwezi kutokea kwa sababu Mama Dangote si mama wa kuchezea chezea tu, utamwambia na muoa fulani atakukubalia, ingawa yeye si muoaji, lakini wanasema yeye ana nafasi kubwa sana katika kuchagua mkamwana ni yupi sahihi kwake. Kama unakumbuka katika story iliyopita tulikufahamisha kuhusiana na kinachoendelea, lakini sasa kuna hiyo video kama ambavyo unaitazama hapo, ilikuwa ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa kwenye gari yake, ile gari yake RR, alafu akawepo pembeni pale Zuchu. Sasa ili video isogee vizuri tuione kwa upana, kuna mtu bwana akatokea pale pufa akapita kwa haraka, ikasababisha kuna baadhi ya vitu havikutokea. Watu wanajiuliza ni kwamba wameamua kuwa serious kiasi hichi mpaka wanaamua kuonyesha katika mitandao, kwa sababu ilikuwa ikisemekana tu kama story zikawepo katika mitandao kwamba wanadate, lakini kumbe ni kitu ambayo wao pia wameamua kuionyesha kabisa katika mitandao. Niliona alichokiandika Mange. Kwa hiyo wameamua kabisa kutuonyesha kwa sababu wamejificha sana. Mwisho wa siku ni kama vile wanaona hapana, kwa nini tuendelee kujificha? Tutajificha mpaka lini? Kwa sababu hatudaiwi na mtu, unajua. Kwa mwisho wa siku kujificha kunakuwa kama hakuna maana. Ukiitazama kwa ukaribu hiyo video, kwanza alianza kuposti Diamond Platnumz kupitia Insta story yake. Alikuwa anaposti vyakula vile ambavyo alikuwa akila pale, akasema yuko na mwanamke mzuri ambaye alikuwa anatamani kuwa naye sehemu kama hiyo. Baadaye watu walipopita katika Insta story ya Zuchu pia wakakuta video kama zile na eneo, unajua wataalamu wa mambo wanajuaga kabisa kwamba hawako location moja bwana, mbona kama hii sehemu inafanana na hii. Kwa hiyo watu wakaanza kuanzia pale kwenye sehemu, kabla hata ile video yao haijawa trending, ile ya kwenye gari wakionekana pamoja kama wanakaribiana hivi midomo sijui nini, watu wanasema eti walitaka kufanya mambo ya kikubwa kwenye gari. Hivi nyewe mnazitoa wapi hizo habari? Mbona kama wenzenu walikuwa hawana hata moja. Lakini pia tuliona juzi kati Zuchu aliposti ile saa na saa moja kali kweli aliposti akasema ameanza kupokea zawadi za Christmas. Tukaona watu wanaanza kusema kwamba amepewa na Simba, amepewa na nani. So stories za wao kudate zimekuwepo muda mrefu sana, sio jana wala leo. Toka tu alivyotambulishwa ikasemekanaga kwamba wana date, lakini sasa zimezidi kupamba moto kwa sasa hivi baada ya haya ambayo yalitokea katika mitandao, na ikasemekana kwamba familia imegoma, imesema yenyewe haiwezi kukubali Zuchu akaolewe na Diamond Platnumz. Wakasema kwamba Mama Dangote sijui na Bi Khadija watakuwa hawapatani kwa sasa, kwa sababu Mama Dangote anahisi Bi Khadija amempiga juju mtoto wake mpaka kuweza kuwa na binti yake, kwa sababu kwa level alionayo Diamond Platnumz, wanawake ambao wamedate nao ni ngumu sana kukubali kwa haraka haraka kama anaweza akamdate Zuchu na wakawa serious kabisa kwenye mapenzi. Kwa kumdate mtu kawaida, watu mbona wanadate na watu ambao hawa match, lakini kuwa serious sasa mpaka hivi wanaanza kuonyeshana ndio jambo ambalo watu wengi lilikuwa likiwashangaza. Ukipita katika Instagram huko utaona baadhi ya comment za mashabiki, watu kama vile hawajataka kukubali jambo hili, wanasema hapana, haiwezekani. Kwanza imekuwaje? Inawezekanaje? Unajua watu wanakuwa wanahoji hivyo kwamba kwanza imekuwaje, inawezekanaje? Tuambie kwa upande wako kwanza. Jambo kama linakuwa zito fulani hivi, lakini ukitazama kwa ukaribu hiyo video kabisa utawaona ni wenyewe kabisa, yaani haina kona kona, ni wenyewe kabisa. Drop comment yako alafu tutapita nayo.